Karibu tena msikilizaji, katika sehemu ya pili ya simulizi ya Dear Boss, na bila mambo mengi tutaanzia tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Mara ya mwisho kama utakuwa umefuatilia vizuri sehemu ya kwanza, kulikuwa na sintofahamu baada ya Taiya kugundua kwamba mume wake ana mtoto mwingine ambaye alikuwa amemficha, yani hakumwambia kuhusu huyo mtoto wake kabla hawajaingia kwenye ndoa. Tena alikuwa binti mkubwa tu. Sasa Taiya hii haikumfurahisha. Akafikia stage mpaka kumpiga kofi mzungu, imagine. Yani mume wake. Na hapo ndipo tulipoishia. Ngoja tuendelee na sehemu ya pili sasa. Baada ya kumpiga mume wangu niliogopa sana. Nikaanza kusogea nyuma asije akanidunda. Akaniambia endelea kunipiga mama. Si hizi hasira zako ndo zitakuelezea kila kitu. Nikamwambia I'm sorry mume wangu, mimi sijakusudia. Akaniambia sawa mama. Basi alinyanyuka na kuondoka. Nikasema sasa mbona aniambii au ndo kachukia? Sasa kibao kimoja tu jamani. Nilibaki mwenyewe humo ndani. Nililia kidogo jamani. Yaani sijui hata nilikuwa nalia nini. Nikachukua zangu pregnant pillow, nikaukumbatia nikalala. Nilipokuja kushtuka nikakuta niko naye, nikaamua kumwamsha. Unahitaji nini mama usiku wote huu? Nikamwambia nataka uniambie kwa nini mtoto wako yuko vile? Na pia kwa nini alikuwa hafahamu kuhusu mimi? Akaniambia nitakwambia asubuhi. Sasa hivi ni usiku mama. Asubuhi kitu cha kwanza kabisa kitakuwa ni hicho. Nikamwambia kwa mimi nilale na mawazo. Akasema no wife, usiwe hivyo. Anyway, ngoja nikwambie. Mimi na watoto wawili. Huyu binti yangu Kim pamoja na mdogo wake Menrad. Miaka 6 iliyopita niliachana na mamake Kim kutokana na tofauti ambazo zilijitokeza kati yetu ambazo sikuweza kuzivumilia, na uamuzi sahihi ikawa ni kuachana naye. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana Kim amekuwa ni mtu wa kunisumbua sana kwamba akihitaji nirudiane na mama yake, but siwezi tena. Nikamuuliza unamaanisha watoto wako ni mama tofauti? Akanambia yes. Sasa mliachana vipi na wakati ndoa ya Kikristo hainaga talaka? Akanambia hatukuwa tumefunga ndoa rasmi. Nikamwambia naomba usinidanganye please. Akanambia huo ndio ukweli mke wangu. Yaani hata mwanamke wangu aliyefariki tulikuwa bado hatujafunga ndoa. Wewe ndio mwanamke pekee ambaye sikusita kuingia naye kwenye ndoa. Ilikuwa ghafla sana. Kwa hiyo unapaswa ujue kwamba nakupenda sana. Naweza sema zaidi ya unavyofikiria wewe. Nikasema asante sana. Sasa itakuwaje kuhusu Kim? Kwa sababu unaona kwamba hataki kuniona au kisa mimi ni African. Akasema no, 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 no. Hata mke wangu aliyefariki alikuwa anamkataa hivyo hivyo na hakuwa Mwafrika. Kwa hiyo unapaswa umpuzie. Amekuja likizo tu, hataondoka hivi karibuni. Sawa baby. I'm sorry nimekupiga. Hata sikukusudia. Akaniambia usijali, wala sijaumia. Basi tukakumbatiana tukalala na mume wangu. Asubuhi niliamka mapema sana. Japokuwa nilikuwa mjamzito lakini sikuwa na uvivu hata kidogo. Nilianza kufanya usafi chumbani kwetu. Menrad alikuja kutugongea kwa sababu anapenda sana kuja chumbani kwetu. Akishaamka tu kwa bibi yake lazima aje. Yaani unakuta tunajiandaa kwenda kazini na mwenyewe yupo tu hapo, anakuwa anatuangalia. Ila weekend akija anakaa zaidi. Maana na sisi kutoka chumbani tunachelewa mpaka ufike muda wa kunywa chai. Kwa hiyo tulibaki naye tu chumbani kucheza cheza naye. Nikaamua kuacha na babake mimi nitoke zangu kwa sababu kuna wageni. Kwa hiyo sio vizuri nikajikalisha chumbani. Vile natoka chumbani nakutana na Kim, naye alikuwa ametoka chumbani kwake. Ikabidi nimuite ili tuweze kusalimiana kwa sababu alinipa mgongo. Hey Kim. Aligeuka na kuniuliza, how did you know my name? Yaani kwamba nimelijuaje jina lake. Nikamwambia your father told me that your name is Kim. Yaani babako aliniambia kwamba unaitwa Kim. Kakasema well, and you, what's your name? Kakaniuliza jina langu. Nikakamwambia I'm your mother. Kakaniambia I know my mom. You are not my mom. I need your real name. Yaani kwamba ninamfahamu mama yangu na wewe sio mama yangu. Kwa hiyo nahitaji kujua jina lako halisi. Anyway, I'm Taiya. Are you comfortable to call me by my name?
Kakasema of course I'm comfortable. Aliniambia kwa anaondoka. Kwa hiyo hataki kuniita mimi mama. Japokuwa nimempita miaka 10 lakini bado mimi ni mama yake. Mara wifi naye akatoka. Na mbona mjaniambia kwamba mawifi zangu wa kizungu nao wanagubu jamani? Good morning in law. Nilimsalimia kwanza, habari za asubuhi wifi yangu. Hakunijibu. Alinipita tu kwanza, then akatembea hatua chache afu akageuka. Akaniambia I don't feel at peace being here. I don't feel at peace being here. Kim and I will leave tomorrow. Kwamba sijisikia amani kuwa hapa, inabidi kesho mimi na Kim tuondoke. Nikamwambia why? Kuna kitu ambacho hakipo sawa? Akanambia yes, I just don't like you. Yaani kwamba hanipendi. Yaani alinitamkia kabisa kwamba sikupendi. Nilishtuka. Nimemkosea nini sasa jamani mzungu? Nilihisi ubaridi. Aliendelea kutiririka kwamba kisa mimi ni mweusi. Yaani hajanipenda hata kidogo. Aliongea hayo maneno hapo mpaka bibi alitoka na kumnyamazisha, lakini wapi. Akasema kwamba yeye wanaondoka. Kwanza Kim hana raha kukaa hapo. Ameshindwa nini kurudiana na mtu ambaye ameanza naye maisha. Habibi naye aliwaka sana jamani. Yaani nyumba ilichafukwa. Akamwambia dada yake kama anaenda aende tu, lakini mwanae Kim akithubutu kuondoa mguu wake humo ndani, basi asije akarudi tena na atafute baba mwingine. Hawana haki ya kumchagulia awe na nani. Nilishindwa tu kujizuia jamani, nikaingia chumbani kulia. Mume wangu alikuja na kukaa karibu yangu. Akanambia, mke wangu, naomba unisamee mimi kwa haya ambayo yanatokea. Kiukweli naumia sana kuona malumbano ambayo yanakuumiza wewe. Ila nikuombe sana, ututazame mimi na mama yangu tu, tunakupenda sana. Haina haja ya kuwapa kipaumbele ambao wanakukosesha amani. Naomba uwaze kuhusu sisi ambao tunakupenda, alafu kila kitu kitakaa sawa. Umenielewa mamangu? Nikamwambia sawa, lakini naumia sana. Wananibagua kwa sababu mimi ni mweusi. Mimi sasa ndo nakupenda hivyo. Ngoja nikuimbie kwa sababu niko very proud na vile ulivyo. Basi kijana wangu akachukua gita pale kwa ajili ya kuniimbia. Navyopenda sasa. Nikakaa vizuri. Nyimbo alioniimbia bwana ni I'm in love with you. Mnaupata huo? Basi Kitifefe kautiririsha wote kama ulivyo hapa. Nyimbo ya Diamond nadhani. Basi bwana, baada ya hapo nilimwambia thank you baby. I love you too. Akanambia promise me kwamba hutolia tena kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu wewe ni mzuri sana. Hakuna kama wewe. Be proud by yourself. Unanyong'onyaje? Eti mtu anakubagua ngozi. Naye mbague. Kwani naye si hana kama ulivyonavyo wewe? Hakuna mtu ambaye yuko perfect. Si angekuwa na ngozi zote. Nikamwambia mimi sitolia. Akanambia good. Naomba tuende tukapate breakfast. Basi nilimshika mkono Menrad twende tukanywe chai. Chai yenyewe sijui sasa itanoga na visirani vya watu walivyo navyo. Basi tukanywa chai mimi, mama mkwe, Sonia pamoja na Menrad. Kim na anti yake walikuwa tu chumbani. Watakunywa wakijisikia wao. Basi tulipomaliza kunywa chai mimi nikaenda zangu chumbani kwa ajili ya kutafuta nguo ya kuvaa, niandae kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Nilitaka nihudhurie clinic. Hata kazini sikutaka kwenda. Kwa hiyo nikaona asubuhi hiyo niandae kabisa nguo yangu na kupiga pasi pia nguo za mume wangu. Maana baadaye inaweza shikwa na uvivu. Nikaandaa iron board kwa ajili ya kupasi. Mara mume wangu akaingia pale chumbani na kuja nilipokuwa mimi. Akanishika mkono na kunipeleka kitandani akanikalisha. Una nini baby? Akanambia I have a lot of things. Tell me. I need you now. Sasa hivi huyu mtu jamani anapenda kulana. Akanambia yes. Nikamwambia bana mimi nina kazi baby. Akanambia utafanya tu hizi kazi hata baadaye. Yes ma'am. Ujue na enjoy sana kushika mwili wako laini. Hakika mimi sikuchoki mke wangu. Kama ukiwa hupendi unaniambia tu mama. Nikamwambia hapana, hauniudhi baba. Ila na wasiwasi. Mimba yangu ikiwa kubwa au kujifungua unaweza ukanisaliti wewe. Mimi sitaki tamu yako umpe mwingine. Akaniambia sina shida ya vitumbua vingine bwana.
Na shida na wewe tu kwa sababu nakupenda sana. I love you so much. Nitasubiri hata ikichukua muda mrefu. Yako ndio ugonjwa wangu. Nikamwambia promise. Akanambia yes, I promise you. Thank you baby. Asante kwa kila kitu. Kila siku najiona mpya. Akanambia you deserve it. Maneno matamu kabisa hayo. Basi tulianza kubadilishana pale juisi. Akanisaula nguo yangu kama kawaida na okay. Kila kitu kiliendelea pale step by step. Tukamaliza kama wanandoa bwana. Baada ya hapo akanambia thank you. You made me feel truly special. Napenda vile unavyonipagawishaga tukiwa kwenye mambo yetu. Nikamwambia sitaki, niache nifanye kazi. Akanambia hapana, huwezi kufanya kazi na mimi nipo. Kwa hiyo utanyosha nguo wewe? Akanambia hilo liko wazi. Twende tukaoge tu upumzike. Jamani, mimi nakupenda sana, usije kuniacha mwenzio. Mume wangu akaingia kuoga. Alipomaliza tukawa tunacheki movie wote. Mimi usingizi ulinishika, nikamwacha nikalala zangu. Alikuja kuniamsha imefika mida ya saa 7 mchana. Amekuja na chakula. Alinitaka nile alafu niende kwa mama mkwe kwamba alikuwa ananihitaji kuongea na mimi. Nilikuwa na kumshukuru kwa chakula mume wangu na kwa kunijali pia. Nilitoka chumbani na vyombo vichafu nikavipeleka jikoni, kisha nikamtafuta mama mkwe alipo. Nikamkuta chumbani kwake. Akaanza kunipa wosia kwamba inabidi niwe na amani kwa sababu yeye kama mama mume wangu amenikubali na ananipenda sana. Maana ni mke bora sana na mama bora. Kwa hiyo niachane na hizi kelele za hawa watu wawili, hawana cha kufanya kwangu. Binafsi nilimshukuru sana na kumwahidi kwamba nitakuwa vile ambavyo anataka yeye, na nashukuru sana kwa upendo wake kwangu. Ile siku ilipita salama tu. Kelele hazikuibuka tena wala nini. Usiku ulipofika tulijumuika wote mezani, hata walionuna, yani wote. Kim pamoja na wifi yangu. Mume wangu akaniambia kesho tunaenda clinic mama. Nikamwambia ndio hani. Akaniambia okay, inabidi uende na mama. Nikamwambia sawa, nitaenda naye. Kim akasema hapana, nitaenda naye mimi. Bibi apumzike tu, mimi nitaenda mwenyewe. Kwanza tulimshangaa sana kwa hayo mapendo. Na ghafla. Anyway, hatukutaka kumkatisha. Pengine kaamua kubadilika mwaya, tusimkatili bure. Basi tulimkubalia tu. Wifi yeye hakuongea chochote kile. Tulipomaliza kula kila mtu alielekea chumbani kwake kulala. Asubuhi ya bibi ndo alianza kuamka. Akajaribu kuniamsha, nikajifanya mimi kama bado nimelala. Alijiandaa. Akanambia, I know you are now lost in peaceful dreams. Ukiamka be happy and don't skip breakfast. Pia usichelewe kuamka, utachelewa clinic. Have a nice day. Kisha akanikisi kwenye komwe langu, nikajifanya nimeamka. Morning daddy. Akanambia good morning mke wangu. I hope umeamka poa. Mi pia ni mzima. Ila naanza kukumiss this area. Oh my God. Kama nisiende kazini hivi. Jamani, nenda kazini babangu. Kwanza utabaki na nani hapa wakati mimi naondoka clinic? Akanambia naenda mama. Nikamuuliza leo unaelekea wapi? Maana pengine ni Dodoma hivyo naenda. Akanambia kwanza shule, kisha ndipo nitaenda mahali kwenye biashara zangu zingine. Nikamwambia sawa mume wangu, mimi nakutakia tu baraka zangu zikutangulie. Akanambia asante mama. When you miss me, just nitafute na mimi pia nitafanya hivyo hivyo. Nikamwambia sawa bye, mimi naamka kujiandaa. Akatoka nje. Nikasikia nje huko Kim anamsalimia baba yake na kumuulizia kuhusu mimi. Basi bwana, niliamka nikajiandaa fasta fasta, nikatoka nje tukanywa chai, kisha tukaondoka kwenda hospitali. Nikiwa mimi na Kim pamoja na Merad. Tulipofika mimi nikaingia kwa dokta, wao wakabaki nje. Then nilipomaliza kupata huduma tukawa tunaondoka. Kwenye corridor nilikutana na Petro. Yaani sipendi kumuona huyu mtu jamani. Nitaka nipishane naye kama simjui, akanidaka mkono. Akanambia samahani Taiya, tunaweza kuongea? Nikamwambia hebu achia mkono wangu. Nilimsukumiza huko. Kim akauliza kuna tatizo gani? Nikamjibu tu aachane naye tuondoke.
Basi tukaendelea kutembea na kumwacha Petro anatuangalia. Tulipofika kwenye gari Kimu akasema kwamba eti kuna kitu kasahau, akakifuata. Nikajiuliza kitu gani? Sikutaka kumhoji sana. Basi akaenda huko. Ikachukua kama dakika 10 hivi ndo akarudi kwenye gari, tukaondoka. Hata sikumuuliza kwamba alisahau nini, kwa sababu hata sikuona kashika kitu chochote kile kipya ambacho wakati anaondoka hakuwa nacho, niseme ndo alikisahau. Basi Kimu akaanza kuniuliza tukiwa kwenye gari, yule mtu ni nani kwani? Nikamjibu achana naye tu. Nikasema huyu naye asinichunguze sasa. Mambo yangu hayamuhusu kabisa. Alafu pia mimi sipendi kuongelea habari za Petro kwa sababu ni mtu ambaye nimetokea kumchukia sana. Kwa hiyo sioni haja yoyote ile ya kuweka ukaribu naye tena. Kwa hiyo nilimkatisha asiniletee mazoea naye. Wakati jana tu alikuwa analeta mdomo, akaniomba namba yangu nikampatia. Basi tulipitia saluni kwa dada kwa sababu nilikuwa nataka kutengeneza kucha. Akaniuliza huyu msichana ni nani? Nikamwambia ni mtoto wa mume wangu. Basi nikaamua niongee na dada kilugha chetu bwana. Nisije kuona kama anamteta Kim Kiswahili, kumbe ananielewa. Kwa hiyo nikatumia kilugha chetu kumhadithia dada kila kitu kilichotokea huko nyumbani. Akaniambia nisijali, mimi nipambanie ndoa yangu tu, mengine nitupe kule. Akaniambia pia nimsamehe mume wangu kwa kunificha masuala ya mtoto wake mwingine ambaye ni Kim. Nimuondoa dada wasiwasi kwamba niko poa tu, sijamkazia wala nini. Basi nilivyomaliza kupata huduma tukaondoka kurudi nyumbani. Wifi bado yeye alikuwa akavuta mdomo hatari. Tulipofika mimi nikamkumbatia mama mkwe, akataka nimpe habari za huko hospitalini. Kimu akamwambia anti yake waende chumbani, kuna kitu kizuri ambacho anataka kumwambia. Mimi sikuwaza sana wala nini. Nikaendelea tu kuongea na mama mkwe wangu pale, nikimpa habari za maendeleo ya mimba yangu. Nikala kisha nikaenda kulala. Ilikuwa ni mida ya saa 10 jioni hivi, kwa hiyo nililala sana. Mpaka mida ya saa 1 ilifika, habibi wangu akatoka kazini ndo akaniamsha. Waifu, hebu amka basi nimerudi. Nikamwambia mimi nimechoka bwana. Akaniambia kwa hutaki kuniona japo sura yangu. Basi nilijivuta nikaamka pale. Nikamuuliza habari za mishe zake, na yeye akaniuliza kuhusu habari za hospitalini. Kisha akaniambia kwamba tukaoge. Nikasema ana lake tu huyu. Hata kama nimetoka kulala nina jasho, lakini kwenda kuoga naye ni mtego. Ila sikutaka kumkwaza mume wangu. Tulibadilisha nguo na kuvaa mataulo tukaelekea bafuni. Akaanza kunivua mimi taulo langu. Kuna kuoga kweli hapa? Basi mwanaume kweli alishindwa kuvumilia, akaniambia naomba moja, siwezi kuvumilia kukuona ukiwa hivi. Au huku bafuni ni hatari. Alitoka nje na kuniacha mimi nioge kwanza. Nilioga tu haraka haraka nikatoka na yeye akaenda kuoga. Akatoka tukaenda kula. Lakini Sonia akasema kwamba kuna kitu anataka kuniambia. Nikamuuliza ni kitu gani? Akasema kwamba yeye hana uhakika sana kama ni kibaya au ni kizuri. Ila alirekodi kwenye simu yake, walikuwa wanaongea Kim pamoja na anti yake. Yeye alikuwa anasikia wanataja jina langu. Nikamwambia nitumie hiyo voice kwa kweli niisikie. Akaniambia kwamba ananitumia. Muda huo niliaga kwamba naenda kulala. Hapo ilikuwa ni saa 2 tu usiku. Ili niende nikasikilize hiyo voice note ambayo anataka kunitumia Sonia. Nilifika chumbani nikawasha data na kuanza kusikiliza. Ni kweli bwana, mtu na anti yake walikuwa wananiongelea mimi. Yaani wakawa wanasema wasaidiane na huyo mtu kunikosanisha mimi na mume wangu. Nikawaza ni mtu gani? Da! Yaani ni kama mazungumzo Sonia alianza kuyarekodia kati. Huku mwanzo sijui aliongelea nini jamani. Nikasema hapa ni kukaa kijanja. Mbona watanijua hawa mtu na shangazi yake? Ehe. Hapo mdomo wangu unaniwasha sana kumwambia mume wangu. Nilimtumia SMS Sonia, kwani waliongea sana? Akanambia ndio dada. Yaani mimi niliona wakitajataja sana jina lako. Ndio nikashtuka labda sio kitu kizuri wanachokiongelea. Kwani wameongea nini? Maana mimi Kiingereza kidogo sijui. Kwani walikuwa wanakuongelea nini? Nikamwambia nitakwambia Sonia. Wewe ulikuwa wapi wakati wanaongea? Akaniambia nilikuwa chumbani kwangu na wao walikuwa wanajiachia wakihisi kwamba hakuna mtu karibu. Nikamwambia sawa, asante sana mdogo wangu. Nilihisi siku yangu imeharibiwa jamani. Nikaanza kujipa mawazo kwamba hawa watu wanapanga nini kwangu.
Mara mume wangu aliingia chumbani na kuniuliza mbona kama siko sawa. Nilimjibu ni kweli, nahitaji nipate kitu ambacho kitafurahisha moyo wangu. What do you want mama? Niambie, nikupeleke wapi au nikupe nini? Nikamwambia mimi naomba tu niimbie ili nafsi yangu iweze kuburudika. Akaniambia I can do that, lakini nina wazo. Nikamuuliza wazo lipi? Akaniambia unaonaje wewe ndio uimbe? Show me how you feel. Ngoja nijaribu. Akaniambia sing mama. Bwana, nikaimba ule wimbo wa pendo langu halina mwisho. Huo huo. Sio mjuzi sana kwenye nyimbo jamani, sijui kuimba. Basi bwana, nikiwa naendelea kuimba pale, mara SMS mbili zikaingia kwenye simu yangu. Habibi akaichukua na kusoma. Hi my sweet, can I call you? Miss your voice. Huyu nani ambaye anakutumia SMS za hivi? Ananitumia mimi? Akanambia na hii simu ni ya nani? Yaani mume wangu aliniuliza akiwa tayari kesha panic. Yaani alikuwa tayari kesha kasirika sana. Nikamwambia naomba basi nisome jina la aliyetuma hiyo SMS. Mbona sina mtu ambaye anaweza kunitumia SMS ya hivyo? Alinipa simu na nikakuta ni namba ngeni. Wala nilikuwa siijui. Nikamwambia mimi simjui huyo mtu jamani. Namba ni ngeni kabisa kwangu. Akanambia Taiya, kama kuna kitu unakifanya nyuma ya pazia na kusihi uache. Moyo wangu sio wa kuchezea, nitakuharibia vibaya sana. Nikamwambia mume wangu hayo yote yanatokea wapi? Mimi simjui huyo mtu, I swear. Mume wangu hakunielewa kabisa. Akanyanyuka na kuondoka nje. Jamani, nikawaza au Kim, maana ndo kaniomba namba yangu mida hii. Lakini Kim hawezi kunitumia SMS ya hivyo bwana. Atakuwa mtu kakosea namba tu jamani. Ila huyu shemu wenu ndo ana panic tu pasipo sababu yenye mashiko. Niliipiga ile namba lakini haikupokelewa. Sasa mbona hapokei mtu? Kugombanisha tu watu. Usiku ule ulipita ikiwa mume wangu kaninunia hivyo hivyo. Asubuhi niliamka, tukajiandaa na kwenda kazini. Na mimi mwenyewe nilinuna jamani, maana najua kwamba sijafanya chochote, nilikuwa najiamini. Nikafika kazini na kuendelea na majukumu yangu kama kawaida. Baadaye nilirudi staff room, nikatoa simu nione kama kuna chochote kitu. Nilikuta SMS za ile namba ngeni na SMS ya Habibi. Aliniambia tu don't skip meal. Ka SMS kafupi hivyo. SMS za ile namba ngeni zilikuwa za kijinga tu. Nikajaribu kupiga simu haipokelewi. Nikasema hapa nitakesha. Nikasema hapa nitakesha na pia nitasumbuka sana. Na huyu mjinga huenda ananifanyia makusudi. Nilimtumia ile namba mfanyakazi wetu Sonia na kumwomba nichunguzie yule mtu ni nani. Maana kwangu hapokei simu na anatuma SMS za mapenzi. Amtafute, yaani ajifanye kwamba kama amekosea namba. Nijue ni mwanaume au ni mwanamke. Basi baada ya muda Sonia aliniambia kwamba kuna kitu ambacho amenitumia WhatsApp. Niliingia faster. Nikakuta kanitumia audio, nikaifungua. Kumbe yalikuwa ni mazungumzo yake pamoja na huyo mtu ambaye nilikuwa nimemtumia namba yake amchunguze. Naijua sauti yake vizuri. Pia mwenyewe akajitambulisha kwa Sonia, kwa sababu Sonia alijifanya kwamba anamtafuta kaka yake. Nilimshukuru sana Sonia kwa sababu alinisaidia pakubwa sana. Nikawaza huyu Petro namba yangu kaipata wapi? Au kapewa na Kim? Maana Kim alirudi mle hospitali mjue. Pia ule muda Sonia na warekodi isije kuwa ndo wanapanga kushirikiana na Petro. Lakini nikasema nisimwazie vibaya Kim wa watu jamani. Hata kama kiasi fulani alinikera kwa kunikataa kwamba hanikubali wala nini, kwamba mimi ni mama yake. Nikasema kikubwa nimejua kwamba huyu ni Petro, nitamsemea kwa mume wangu, asinikoseshe amani mimi. Ngoja tu. Basi baada ya muda wa kazi kuisha, mume wangu alinipitia pale kazini kwa sababu yeye ana mambo mengi. Muda mwingine anakuaga pale shuleni na mara nyingine anakuaga hospitali. Yaani kote kote. Tukawa tunarudi nyumbani. Mara SMS ikaingia. Hi Taiya, save my number. Nikamuuliza who are you? Akasema Kim. Okay. Sikusave wala nini ile namba. Na hataki kuniita mama. Eti hi Taiya.
Basi tulivyofika nyumbani nikashuka zangu nikaingia zangu ndani. Nikawasalimia nikaenda chumbani. Mume wangu akaja nyuma yangu. Alipoingia chumbani tu nikampa simu yangu. Nikamwekea na ile voice asikilize. Akasema mbona sijakuelewa? Hii ina maana gani? Nikamwambia huyu ni Petro, ndo mwenye ile namba, alituma SMS za ajabu jana. Nilimwomba Sonia nitafutie nimjue, maana nimekuwa nampigia simu hapokei. Akaniambia kwa nini akutafute? Nikamwambia najulia wapi? Mimi sijui sababu ya yeye kunitafuta. Ushamtafuta baada ya hapa? Nikamwambia sijamtafuta. Akaniambia okay, muache. Kesho nitaenda hospitali kuongea naye. Nikamwambia sawa, lakini ndio kitu kidogo tu kaanza kuniona kwamba mimi sio mwaminifu kwako. Akaniambia nisamee mama, because I love you. Sipendi kuteseka na kuumia mamangu. Nisamee bure mke wangu. Nikamwambia niache tu. Hata hujali kuhusu afya yangu, unaona mimi nipo kinyume chako. Akaniambia nisamee sana mama. Akaniambia mke wangu usiwe hivyo. Nisamee kwanza then nitamfuata Petro na atataja aliyempatia namba yako pale hospitalini. Hawezi kucheza na kumkosesha amani mwanamke wangu. Yeye sikutaka hata kuelewa. Nilitamani kumpigia Petro nimtukane, ila mume wangu aliniambia kwamba ni mblock. Nikamwambia kwamba nishamblock kutoka kazini. Ila aliendelea kununa bwana kwa ajili ya kudeka. Kisa mume wangu aliniwakia jana. Ilipofika saa 7 usiku nikaamka na kumwamsha mume wangu. Akaniuliza una tatizo gani usiku huu? Nikamwambia nataka nikusamee. Akaniambia ndio usiku huu kweli? Nikamwambia si nimejisikia kukusamee sasa hivi. Kwa hiyo umenisamee? Nikamwambia bado. Kwanza namna juice cola. Juice cola? Nikamwambia ndio. Ndo nini hiyo? Au Coca-Cola? Nikamwambia no, juice cola inauzwaga kwenye vipakti. Akaniambia sizijui. Humu ndani tunavyo labda? Nikamwambia hatuna. Akamwambia sasa mke wangu utavipata wapi usiku huu? Eti mama, mbona ni bonge la mtihani unanipatia? Vumilia kesho tutanunua. Nikamwambia hapana mume wangu, mimi nahitaji sasa hivi. Akasema mama, usiku huu mimi napata wapi? Eh? Kumbuka pia mimi sizijui hivyo vitu. Da, sawa. Basi hutaki kusamehewa. Nilivuta shuka na kulala nikiwa nimezidi kununa. Mume wangu akajaribu kunikumbatia nikakataa. Asubuhi ilipofika nikamwambia nahitaji twende sote hospitali ili tukamuulize wote huyo Petro kwamba ananisumbulia nini. Tena sijui nimchongee afukuzwe na kazi. Tulioga tukajiandaa kisha tukatoka tupate breakfast ndipo tuondoke kazini. Habibi akaamua amuulize Sonia kuhusu juice cola. Hivi Sonia, unazijua juice cola? Akamwambia ndio bosi, nazijua. Ni juisi? Akasema ndio, lakini zipo kwenye muundo wa unga unga kama ilivyo cowbells. Oh, basi bosi wako Tai hapa anahitaji. Mbona wanasemaga sio nzuri kiafya hizo? Sijui ni maneno tu. Akamwambia kwa nini? Sonia akasema wanasemaga kwamba zina kemikali sana. Basi mke wangu hizi hazikufai, si ndio? Kwanza unaziuzaga shilingi ngapi? Sonia akasema ni shilingi 100 tu, sijui kama siku hizi itakuwa zimezidi bei. Da, mke wangu. Kwa hiyo utanisamee, siwezi kuona unatumia. Nikamwambia mimi mbona sitaki tena, ilikuwa ni ile usiku tu. Akanambia sawa, basi siku nyingine usihitaji kuomba sana. Nikamwambia sasa kama mtoto anataka je inakuwaje? Akanambia hebu acha hizo bwana, twende kazini. Tuliwaaga pale wanafamilia tukaelekea zetu kazini. Mamangu aliniambia kwamba gari langu lipumzike, atakuwa ananipeleka yeye, hataki niendeshe. Ila nikagairi kwenda kule hospitali alipo Petro. Nikamwambia kwamba mimi anipeleke shuleni tu niendelee na majukumu yangu. Alafu yeye akimaliza ratiba zake aende kule hospitali kwa ajili ya Petro. Mume wangu alinifikisha hospitalini. Akaniuliza kwanza nishamsamea au bado. Nikamwambia tayari, amshughulikie tu huyo Petro. Yaani mpaka akome. Kwa kweli sipendi kabisa kukoseshwa raha. Akanitaka niondoe shaka juu ya hilo. Basi mume wangu akaondoka. Niliingia shule na kuendelea kufundisha wanafunzi wangu na majukumu yangu mengine ya ualimu. Nilipokuwa free nilimtafuta Habibi kuuliza kama alienda kwa Petro na kimeendelea nini huko au kamjibuje.
Akaniambia tu kwamba tutaongea vizuri akija kunifuata kurudi nyumbani. Niliona nimwache tu nisimgande sana, ataniambia tu. Baadaye kama kawaida alinifuata na mimi sikutaka kumharakisha kumuulizia yaliyojiri. Tulifika hadi nyumbani. Ila siku hii foleni ilikuwa kubwa sana, maana kuna ajali ilitokea barabarani. Kwa hiyo tulitumia zaidi ya masaa 2 kwenye foleni. Nilifika nyumbani nikiwa nimechoka sana, maana kukaa tu kwenye gari muda mwingi napo panachosha sana. Nikaamua nijimwagie maji nilale zangu. Habari za Petro ataniambia baadaye. Nikamwomba mume wangu aniamshe muda wa chakula cha usiku. Na alikuja kuniamsha mida ya saa 2:30 hivi usiku. Akaniambia twende kula, pia tutaongea vizuri huko kwa mezani kuhusu Petro, maana watu wote wako pamoja. Basi tulienda na kukuta watu wote wako hapo mezani na wameshaanza kula tayari. Na sisi tulikaa, nikampakulia chakula mume wangu na sisi tukaanza kula. Mara baba mwenye nyumba akaanzisha mada kwa kumuuliza mwanae Kim, kwa nini anaichokonoa ndoa yetu kwa kumtafuta Dr. Petro na kushirikiana kufanya ujinga. Kim akaanza kukataa. Babake akamnyamazisha kwa kumwambia kwamba ni Dr. Petro mwenyewe ndo amekiri hayo mambo, kwamba alimfuata na kumuuliza habari zangu. Nikajua kumbe wakati ule anajifanya kwamba amesahau kitu hospitali, alikuwa ameenda kuongea na Petro. Na bora tu nilimwambiaga mume wangu mapema kuhusu Petro. Alidhani ataniharibia. Babake akamwambia kwamba mimi ni mama yake, atake asitake. Kim akajibu kwamba hawezi kuwa na mama kama mimi, mweusi kama sabufa. Babake alichukia sana, akamnasa kibao. Kim alikasirika sana. Akaondoka pale dining kwa hasira sana, akaenda chumbani kwake. Afu akarudi akiwa akashika bastola mkononi. Mbona kayakuza huyu mtoto? Kila mtu mle ndani alianza kutetemeka. Wakaanza kumsihi ashushe ile bastola. Yaani akawa hataki kabisa. Nilizidi kuogopa, maana alikuwa amenipointi mimi. Nikaona leo ndo ile siku yangu ya kwenda kulala kwenye friji la mochwari. Nilihisi jasho lembamba sana likinitiririka. Kim alipiga risasi juu, balbu ikapasuka. Uzuri tu pale kuna balbu nyingi sana. Nilistuka sana na ule mlio wa risasi. Nilijishangaa damu zinaanza kunitoka sehemu za siri kama maji. Nilijiona kabisa kwamba napoteza mimba yangu. Kim alikimbilia nje. Ikabidi wanipeleke hospitali haraka na kupewa huduma ya dharura. Mimba yangu iliharibika jamani, kwa hiyo ikabidi nisafishwe. Niliumia sana kuona nimepoteza mtoto wangu. I was very excited kwamba nikijifungua nionane naye mtoto wangu. Ila ndo hivyo nishampoteza, na Kim naye hakujulikana alipo zaidi ya wiki moja. Ndo akamtumia babake ujumbe kwamba asimtafute, keshaondoka South Africa kwa mama yake. Tukajua tu kwamba atakuwa ni wifi ndo kafanikisha kuondoka kwa Kim, kwa sababu yeye aliondoka bila hata passport. Hivyo wifi naye atakuwa alimpelekea na kumsafirisha. Nilitamani hata angekamatwa afungwe hata wiki moja. Si alikuwa na nia ya kuniua kabisa, kashetani kadogo kale. Petro naye alifukuzwa kazi akacheza anapochezaga. Mimi niliruhusiwa kutoka hospitali nikarudi nyumbani. Mume wangu aliniomba sana nisiwe na mawazo. Basi nipotezee nisiwaze. Kama ni mtoto Mungu atatubariki na nitapata ujauzito mwingine tena. Na hataruhusu tena nipitie haya kwa mara ya pili. Wifi naye aliondoka na kurudi nyumbani kwake. Lakini bado sikuwa na amani. Nikamwambia mume wangu, mimi nitaishije na wewe ikiwa watu wa familia yako hawanitaki? Akanambia, mke wangu, mimi ndio mume wako, nakupenda na nakuthamini. Mamangu pia anakupenda sana na anakuchukulia wewe kwamba ni mtu muhimu kwetu, which is good. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kuwaza. Kuhusu Kim pamoja na dada yangu, sitoruhusu kabisa wakusogelee tena. Nipo radhi nisionane naye maisha yangu yote. Sio kweli. Mimi sihitaji ukosane na watu wako kwa ajili yangu. Akaniambia as long as sio mama yangu, acha iwe hivyo. Kim ni mwanangu, hawezi kunipangia maisha. Na nimeshamwambia mama yake kwamba Kim asije kukanyaga tena hii Tanzania, maana nitamfunga. Pia kama anajua kwamba anakuja kwangu akubali kwamba wewe ni mama yake. Kama sio hivyo sihitaji tena kuiona sura yake. Kiukweli mimi binafsi, mimi kama Taiya, roho yangu Haikuwa na amani kabisa kuona mtu anatengana na familia yake kisa mimi. Nitamani kuachana naye lakini nampenda sana. I can't. Dadangu alinishauri nisahau hayo mambo yaliokuwa yametokea. Ila siku zote nilikuwa nawaza siku Kimu akija kimya kimya na kunitandika risasi. Maana akasema kwamba ananichukia. Nilikuwa naogopa sana. Pia mume wangu akasema kwamba amemwachisha kazi Petro. Nikasema safi sana. Angenizoea. Sasa atajuta kunifatafata. Nilikuwa najikaza, lakini kiukweli mawazo yalikuwa yananizidia. Na vile ilibidi nibaki nyumbani ili afya yangu iendelee vizuri. Nikiangalia vitu ambavyo nilianza kununua kwa ajili ya mtoto wetu, nilikuwa nazidi kuumia. Siku moja mume wangu aliamua tu avichome moto. Na mimi nilikuwa na kelele sana. Niliwahi kununua vitu vya mtoto. Jamani, si mnajua tena ukiwa na hamu ya mtoto, tena isitoshe mtoto wa kwanza. Ila ndo hivyo, mtoto mwenyewe ilikuwa bahati mbaya. Na yote ni kwa sababu ya Kim. Nilitamani ningempata nikamchapa vibao viwili, lakini sisi sio milima. Huyu binti asije kuingia anga zangu. Nitamnyoosha asione nilikuwa mpole sana. Sasa nimepona pona, alafu nimemisi mnyanduo. Maana nilikuwa sijapata siku nyingi. Nikasema nijipange pange hapa. Mume wangu leo akirudi nipate mechi ya uhakika ili akili yangu itulie. Pia kesho niende kazini. Kukaa nyumbani naona akili yangu inalala. Mwenzenu nikaandaa mazingira ya kumtega baba Chanja, na aliporudi nikampokea kwa bashasha sana. Nikamvalisha kinguo chepesi sana na kuanza kujipitisha pitisha. Mwenyewe alikuwa na kazi zake sijui, maana alikuwa busy sana na laptop. Basi mimi kila saa, mara niende hivi, mara nirudi, mara nijidai kuuliza kile ili tu anipe attention. Akanambia hebu mama njoo kwanza. Nahisi umenimisi sana alafu useme. Basi aliweka laptop yake pembeni, nikaenda kuikalia bwana. Tulianza kubadilishana juisi ya miwa pale huku akichezea mwili wangu kwa vidole vyake, na tulipeana mechi kali sana. Utasema ndio siku ya kwanza kukutana. I thought tulimisiana sana. Baada ya mechi mume wangu akasema asante sana mamangu, nimeenjoy sana. Unajua kunichanganya. Nikamwambia mimi na wewe nani anamchanganya mwenzake? Akanambia wewe mamangu. Yaani kila siku nazidi kuwa na ladha tamu. Nikamwambia usinipambe sana bwana. Isije kuwa tu kuna mwenzangu pia unamwambia haya haya. Akanambia no one like you. Mimi sina mwanamke mwingine kama wewe ambavyo hauna mwanaume mwingine. Nikamwambia sawa, usije kunipatia mke mwenza, mimi roho yangu ndogo mwenzako. Mume wangu akaniambia siwezi kufanya hivyo mke wangu, na kuheshimu sana. Nikamwambia asante sana mume wangu. Mimi pia siwezi kukushushia heshima. Nitailinda ndoa yetu. Mume wangu akaniambia kwamba ni jukumu letu sote kulinda ndoa, na mimi pia nitafanya hivyo. Basi Habibi akapitiwa na usingizi, mimi nikaamua nichukue PC yake tu niangalie movie, maana usingizi sikuwa nao. Baada ya kama lisali moja nikaona ngoja nichukue simu ya Habibi nikague kague, sijui natafuta nini jamani. Angalia imewekwa fingerprint. Tangu lini anaweka fingerprint? Na sio password ambayo nilikuwa naijua mimi. Aise, nilimgusisha kidole chake kutoa ile lock polepole sana ili asije akaamka. Afu nikaanza kukagua. Kama ilivyo desturi ya ukaguzi, nilianza kwenye SMS. Kulia nilitamani jamani. Nilikuta mume wangu anachat na Madam Mary. Tena walikuwa wanashukuriana kwa penzi tamu ambalo kila mtu kampatia mwenzie. Jamani, kwa mume wangu kanisaliti hivi hivi. Tena na besti yangu ambaye ndo alikuwa mpambe wa penzi letu. Wanaume, wanaume, wanaume. Wanaume ni mbwa. Nilimtikisa kwa hasira sana amke. Akawa anajigeuza. Mimi nina hasira afu anachelewa kuamka. Nilimpiga na simu ya kichwa usingizi ukamuisha. Nilirusha simu yake ukutani ikapasuka huko. Akasema what's wrong? Una nini? Yaani mimi siwezi kumjibu. Kwa kweli nilikuwa na hasira sana. Nikawa nalia tu. Akanambia mke wangu, kwani una matatizo? Kwani umevunja simu yangu? Una nini? Naomba uniambie. Nikamwambia sina cha kusema. Ni nini sasa hiki? Unapasua simu yangu unalia. Umeanza kugua kichaa?
Nikamwambia ndiyo, mimi ni kichaa. Tena chizi kabisa wa penzi lako. Na nitakuonyesha uchizi wangu. Nilitoka nje na kumfungia na funguo. Nikakaa mlangoni. Alinigongea sana nifungue niingie chumbani tuongee. Lakini sikutaka hata kusikiliza. Yaani nikikumbuka kwamba mimi kumbe ndo najitutumua kumpatia vibuno, kumbe hata alipotoka kapewa. Tena kapewa na Madam Mary. Yaani nikasema Madam Mary aombe kusikuche. Tukionana kazini nitamuonyesha mimi ni nani. Atajuta kuchezea ndoa yangu. Nimkomeshe mapema kabla hatujafikia hatua mbaya. Niliamua kwenda kulala sitting room. Nikamwacha Mudson anite mpaka achoke. Sikufungua mlango kabisa. Asubuhi niliamshwa na Sonia. Akaniuliza, bosi, mbona umelala hapa? Nikamwambia acha tu mdogo wangu. Kuwa uyaone. Nilienda chumbani na kuanza kujiandaa. Sikutaka kabisa kuongea na Mudson. Japokuwa aliniuliza kama naenda kazini, basi anaomba baadaye tuongee na kama kuna tatizo nimwambie. Mimi sikumjibu kitu. Niliondoka zangu. Nilitumia gari yangu hiyo siku. Nilifika kazini. Nilipoingia staff room, Madam Mary akaanza kujiongelesha. Oh, mwanampotevu huyo, na kujaribu kunikumbatia. Nilimsukumia huku akajigonga kwenye meza. Walimu wengine wote walinishangaa kwamba nina tatizo gani. Taiya, nini tatizo? Kwema huko ulipotoka? Madam Mary aliendelea kunishobokea. Nikamwambia Mary, naomba siku ya leo achana na mimi kabisa. Fanya yanayokuhusu. Mam, nahisi leo hauko sawa. Nikamwambia wewe hilo halikuhusu. Akaniambia sawa mama. Walimu wengine walikuwa kimya. Nikamwambia alafu usilete mazoea na mimi kabisa. I'm your boss. Nadhani unajua kilichomkuta Petro. Akaniambia kwani kuna nini mam? Tuelekezane my dear, mimi wewe ni rafiki yangu. Kwa kama kuna mahali nimekukosea naomba nirekebishe. Nikamwambia ukiachana na huu walimu, kazi yako nyingine ni kudili na wanaume za watu, si ndio? Akasema wanaume za watu kivipi madam? Nikamwambia jitoe ufahamu sasa. Nakwambia kaa mbali na mume wangu. Nitakufanya kitu kibaya sana. Nakwambia mbele za watu usije ukasema kwamba hukusikia vizuri. Hawa watakukumbusha. Akaniambia mimi niachane na mume wako? Yupi? Nikamwambia kwa sababu na wanaume wawili ushindwe kumjua ni yupi eh? Akaniambia nani kakwambia kitu cha uongo kama hiki? Mimi yule ni bosi wangu na siwezi kufanya kitu kama hicho. Nikamwambia mnafiki mkubwa wewe. Madam Taiya, hebu naomba kwanza tuepushe ugomvi. Kama amekosea hapa sio sehemu nzuri. Kuna watu kibao na pia kuna watoto. Inaweza mkafikia pabaya afu haitoleta picha nzuri kwa wanafunzi kuona mpo kwenye mgogoro. Madam mmoja ambaye anaitwa Diana aliniambia hivyo. Nikaamua nikae kimya kwa heshima yake tu. Nilijiandaa ili niende darasani. Mara mume wangu aliingia na kuniambia kwamba niende ofisini kwake. Madam Mary naye alidakia kwamba eti ana shida na mume wangu kama itawezekana. Mume wangu akamuuliza shida gani? Akasema kwamba atakuja ofisini baada ya mimi kutoka. Akamwambia sawa. Mimi nikaenda ofisini kwake. Mume wangu akaniambia, Taiya, mimi leo sikuwa na ratiba ya kuja hapa shuleni, lakini nimekuja kwa sababu yako. Naomba uniambie una tatizo gani? Nikamwambia Mary anajua ni tatizo gani. Mary? Who is Mary kwenye maisha yetu? Kuwa serious mke wangu, una tatizo gani? Nikamwambia nimekuambia Madam Mary anajua. Yeye kama side chick kwenye maisha yetu. Mume wangu akaniambia mke wangu, mbona sikuelewi? Nikamuuliza hivi serious unielewi? Akaniambia yes, maana Madam Mary unamsingizia kitu ambacho hakipo. She is very innocent. Kumbuka yeye ndo alikuwa mpambe wa penzi letu mpaka tunafanikisha leo hii. Mimi nawezaje kuwa naye? Kwani sikumuona mara ya kwanza mpaka kukuchagua wewe? Jamani, hebu muogope Mungu we baba. Kila kitu chenu nimekishuhudia kwa macho yangu kwenye simu yako. Afu nakataa kweli? Anyway, ngoja nikamuite alafu mkataane hapa hapa. Basi nilinyanyuka nikaenda kule ofisini kumfuata Madam Mary. Nilifuata Madam Mary na kwenda naye ofisini kwa mume wangu. Mume wangu akawa kwanza kuuliza. Akasema Madam Mary, mimi nakudate wewe? Akasema hapana bosi. Mimi hata sijui ni kwa nini Tai ananihisi vibaya. Ninawaheshimu sana.
Sijui ni nani ambaye anataka kunikosanisha na rafiki yangu. Taya, mimi siwezi kukufanyia hivyo. Nikamwambia kelele bwana. Hivi mnahisi kwamba mnaongea na mtoto hapa eh? Zile SMS zimejituma zenyewe. Yaani Mary, mimi nilikuamini sana. Ila asante. Basi msikilizaji, mimi niliamua kutoka na kuacha hapo ofisini. Nilifuata mkoba wangu na kuondoka. Sikuwa na hamu tena ya kufanya kitu chochote kile kwa siku hiyo. Niliondoka na kwenda saluni kwa dada yangu. Nilipofika dada yangu akaniuliza mbona siko sawa. Nikamwambia mume wangu ananisaliti. Jamani, sasa hapo la ajabu lipi? Nikamwambia dada, hivi unajisikia unachokiongea jamani? Kwamba ni kawaida kuchiti, si ndio? Akanambia hakuna mwanaume asiyechiti. Hilo ulifahamu. Nikamwambia ni dada, mimi nakuja kukuambia issue zangu na nijibu hivyo kweli. Sawa, acha niende afu nitajua cha kufanya mwenyewe. Akanambia hebu kwanza niambie vizuri. Nikamwambia sitaki bwana, baki na wateja wako. Basi nikaondoka. Yaani dada naye hana hata ushauri kwa mdogo wake. Nilinunua pombe na kurudi nyumbani. Mama mkwe aliniuliza mbona nimerudi mapema, nikamjibu kwamba nimejisikia vibaya nimeondoka. Nikamjibu kwamba nimejisikia vibaya nimeona nirudi. I think sijapona vizuri. Basi nikapitiliza kwenda chumbani. Nikatoa zile pombe zangu na kuanza kunywa. Zingine nikaweka kwenye friji la chumbani kwetu. Nilikunywa sana. Baada ya muda nikaona simu yangu inaita. Alikuwa anapiga mume wangu. Nikajua atakuwa tayari keshanunua simu nyingine. Nilikata na kuizima. Sonia alikuja kunigongea kwamba eti mume wangu aliwapigia simu akiuliza kuhusu mimi. Pia kama nimekula. Nikamwambia waniache nipumzike. Nikisikia njaa nitakuja kula. Basi niliendelea kupiga pombe pale. Baada ya hapo nililala. Nilikuja kuamshwa na mume wangu aliporudi kutoka kazini. Akanambia, Taya, unakunywa pombe nyumbani kwangu? Hivi umewahi kuona mimi naingia na pombe humu ndani? Nikamwambia niache tu ninywe kwa kweli, kwa sababu siwezi kuvumilia maumivu ya kusalitiwa. Niache nipoteze mawazo. Au unataka nijinyonge? My God. Usifikie huko mke wangu. Mimi nimekukosea, naomba unisamehe. Nikamwambia umenikosea nini? Si umesema kwamba utembei na Madam Mary wewe? Sasa unaomba msamaha wa nini? Dah, naomba uache kunywa pombe please. Hakuna kitu kitafanyika wala hutopata suluhu kwa kunywa. Nikamwambia niache tu, nimeamua mwenyewe. Akaniambia kwa hiyo unabishana na mimi si ndio? Sitaki mtu atumie pombe nyumbani kwangu. Nikamwambia sawa, nitaenda kunywa sehemu nyingine usijali. Akaniambia kwa nini unanijibu hivyo lakini mke wangu? Nikamwambia leave me alone please. Nenda kaongee na Mary. Kiukweli sikutaka hata kuendelea kubishana na mume wangu. Alipoangalia kwenye friji akakuta kuna chupa zingine za pombe ambazo nilikuwa nimezihifadhi. Alizichukua na kwenda kuzimwaga. Niliumia sana, nikaona kama ananinyanyasa. Nikaamua tu kukaa kimya. Kesho yake asubuhi sasa nikaamua kuelekea kwa Madam Mary. Sikujua hata naenda kumwambia nini au naenda kufanya nini. Alipotoka tu nje akakutana na mimi uso kwa uso. Alishtuka sana na kukimbilia ndani. Yaani utasema sijui kaona nini. Nilisikia huko anaongea na simu. Nikajua hata anaongea na mume wangu kwamba mke wako kaja kwangu. Nikaamua kuondoka. Mimi sikutaka mume wangu anikute pale kwa Madam Mary kama atakuja. Nilienda mahali ambapo napaona vizuri kwa Madam Mary. Hata Mudson akija nimuone vizuri. Na kweli baada ya muda nikaona gari lake limefika pale. Akaongea na simu kidogo, Madam Mary akatoka. Na mimi niliamua kujitokeza sasa. Madam Mary aliogopa sana. Akaamua akatafute usafiri wa kumpeleka kazini. Mudson alinichukua na kunirudisha nyumbani. Alafu akamwambia mama yake kwamba anaomba asiniruhusu kutoka nje. Mama akauliza kwani kuna tatizo gani? Hakuna aliyeweza kumuelezea. Nikamtafuta dada yangu kumwomba ushauri kwa mara nyingine tena. Japo mara ya kwanza alinizingua akaniambia kwamba mimi nijifanye kama halijatokea kitu. Yaani automatically nimsamee mume wangu, hata Madam Mary niongee naye vizuri tu. Nitaona jinsi watakavyotapatapa. Nikamjibu ngoja nifanye hivyo. Basi nilianza kufanya kazi za nyumbani. Yaani uchungu wote nikaweka pembeni na chakula cha usiku nikapika mimi. Nikamtaka Sonia apumzike tu kwanza.
Mume wangu aliporudi nilimpokea vizuri sana. Alishangaa sana. Tukala kwa pamoja na kuelekea kulala. Nilianza kumchombeza kwamba namuhitaji mume wangu. Yaani nilianza kumchezea garden love zake na kumuongelesha kwa sauti za kumtoa nyoka pangoni kwamba nimemmisi, nahitaji tiba yake. Mambo yote tu, yaani kama mtu ambaye hakuna kitu ambacho nakipitia kwenye mawazo yangu kwa wakati ule. Alikuwa kama haniamini hivi, lakini alikubali. Nikamwambia baby, nifanye polepole, maana bado sijapona vizuri. Akanambia wala usiwaze. Tulipeana pale haki ya ndoa huku roho yangu ikiwa inaniuma sana kwamba Mary naye anamfanyaga hivyo hivyo. Da! Lakini niliamua tu kujikaza nisirudi nyuma juu ya ushauri aliokuwa amenipatia dadangu kwamba nitamuumiza kisaikolojia aone kwamba huyu ni mwanamke wa aina gani. Nimemkosea lakini kapotezea na kuzidisha mapenzi kwangu. Ilikuwa ngumu sana. Asubuhi niliamka, nikafanya majukumu yangu ambayo yananihusu, nikajiandaa kwenda kazini. Mamangu akasema kwamba baadaye nikirudi kazini anahitaji kuongea na mimi. Nikamwambia tutaongea mama. Niliwahi kazini. Siku hiyo Habibi hakutoka, yeye alibaki nyumbani. Nilifika kazini yule Madam Diana akaniambia kwamba baadaye anaomba kuongea na mimi. Nikamwambia hamna shida kabisa, tutaongea. Kazi zilivyoisha nikamwambia Madam Diana kwamba naweza kumpa lifti ili tuongee huku tunaelekea nyumbani. Akakubali, akapanda kwenye gari langu na kuanza kumsikiliza anataka kuniambia nini. Akaniambia, Madam Taiya, kwanza naomba unisamehe sana kama nitakuwa nakukosea au kukuingilia. Kiukweli lile jambo ambalo lilitokea jana ofisini mimi sikupendezwa nalo. Na lilinisikitisha sana kuona Madam Mary amekosea na amekosa utu kiasi kile. Nitamani nikutafute lakini nilisita. Nikapanga niongee na Madam Mary kumuuliza ni kwa nini amefikia uamuzi wa kuingilia ndoa ya watu, which is bad. Lakini kabla sijamtafuta naye akanitafuta na kuniomba kwamba nimuombe msamaha kwako kwa sababu anahisi kwamba anaweza akapoteza kazi. Yaani haelewi. Mimi nimemsema sana kwamba alichokifanya sio kitu kizuri kabisa. Na akajutia sana na kuniomba sana kwamba niongee na wewe na kumwombea msamaha. Na sio kwamba nimefurahi kile alichokifanya. Nikamwambia madam, mimi nikutoe tu wasiwasi kabisa. Kuhusu hilo jambo kwa sasa hivi mimi nimeamua tu nisamehe kutoka moyoni mwangu. Toka jana nilichukua uamuzi huo. Kwa hiyo nimemsamehe mume wangu kabisa na hata Mary pia nimemsamehe. Sihitaji kubeba mizigo ya chuki moyoni mwangu. Kwa hiyo usijali kabisa, wala hujakosea kuja kumwombea msamaha Mary, na nishamsamehe kabisa. Akanambia sawa madam, mimi nimefurahi kama umeamua hivyo, maana una safari ndefu sana kwenye ndoa yako. Alafu ndoa ni uvumilivu. Mimi wewe ni kama mdogo wangu. Kwa hiyo nakusihi tu kwamba kikitokea kitu kingine chochote kile, usiwaonyeshe watu kabisa kama ambavyo umefanya vile ofisini. Ungemuita Madam Mary pengine na boss ili uongee nao bila wengine kujua. Hapo unakuwa unaheshimisha ndoa yako. Usipende watu wote wajue kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kwenye ndoa yako. Sio wote wanaokupenda. Nikamwambia asante sana madam, nimekuelewa na nitakuwa sifanyi hivyo na kuahidi kabisa sitorudia. Basi tuliendelea kuongea mengine, nikamfikisha madam kwake na mimi nikaendelea na safari ya kwenda nyumbani kwangu. Dada akanipigia simu kwa ajili ya kunijulia hali kwamba naendeleaje nyumbani. Nikamjibu kwamba kupo sawa tu. Akaniambia kwamba niombe ruhusa ili weekend tuende tukafagilie wazazi. Nikamwambia hamna shida. Nilifika nyumbani na kuwasalimia vizuri kabisa. Kama sio mimi yani. Nilizidi kumchanganya huyu baba. Baadaye nilienda chumbani kwa mama mkwe kuongea naye. Akaniambia Taiya, hivi unajua kwamba wewe ni binti yangu kabisa? Nikamwambia ndiyo mama, nafahamu. Akaniambia sipendi kabisa kukuona unakosa raha au amani. Naomba uniambie kuna tatizo gani kwenu nyinyi wawili, wewe na mumeo? Nikamwambia mama, tulipishana tu kauli kidogo, lakini kwa sasa hivi tuko sawa. Akanambia kweli? Nikamwambia ndio mama. Akanambia naomba uniambie ukweli please. Nikamwambia sikudanganyi. Akanambia sawa, mlikosana nini? Nikamwambia nilikuta SMS mbaya, ndo nikapanic. Lakini ameshanielewesha mamangu.
Mama mkwe akaniambia sawa, kama mmeelewana mimi sina neno kabisa mwanangu, kwa sababu napenda sana muishi kwa furaha. Nikamwambia asante mama kwa kutujali. Basi baada ya kuongea na mama nilimtakia usiku mwema, nikambusu Menrad kwenye paji la uso na kuondoka kurudi chumbani kwangu. Nilikuta mume wangu anahesabu hela. Nikamwambia naomba tuongee. Akaniambia niambie mke wangu. Nikamwambia naomba unipatie ruhusa, weekend nataka kwenda na dada tukafagilia makaburi ya wazazi wetu. Akaniambia hamna shida, tutaenda wote mke wangu. Lakini akaniambia kwamba anahitaji nafasi kubwa sana kuongea na wewe mke wangu. Nikamwambia nakusikiliza. Unajua nimekukosea sana. Natamani ni Nikamwambia no baby, usijali. Mimi nishakusamehe na Mary pia nimemsamehe. Mume wangu akaniuliza uko serious? Nikamwambia ndio. Naomba tusiongelee tena kuhusu makosa. Maana upendo wako kwangu ni mwingi sana kuliko kosa ulilofanya. So be happy. Nakupenda. Mume wangu akaniambia asante mama. Basi alinipa pale juisi yake ya miwa. Nikatabasamu tu. Ila kiukweli moyoni mwangu nilikuwa naumia sana. Sijui kwa nini. Ilipofika weekend tulitoka na kwenda kwa dada, kisha tukaenda kufagilia makaburi. Tulikuwa wanne. Mimi na mume wangu, dada na shemeji yangu. Baadaye dada akanivuta pembeni. Akaniuliza ndo nipo hivyo hata nyumbani namchangamkia mume wangu kama alivyoniambia nifanye. Nikamwambia ndio dada. Akanambia hapo sawa, zidisha mapenzi mpaka aone kwamba huko nje anapoteza muda. Baadaye tulirudi nyumbani. Mume wangu akaniambia kwamba bado anasikia hatia sana kuhusu kosa lake. Mimi nikamwambia aondoe wasiwasi kabisa kwa sababu mimi nishamsamehe kutoka moyoni. Tena ndo nimezidi kumpenda. Anaumia nini sasa? Akanijibu kwamba eti haamini, anaomba aninunulie zawadi na akaniuliza ni kipi ambacho ningekipenda anunulie kwa gharama yoyote ile atanunulia. Nikamwambia mimi sihitaji kitu chochote kile, nahitaji tu amani yake. Akaniambia kwamba anaomba nipokee zawadi ya msamaha ndio ataamini kwamba nimemsamehe. Nikamjibu kwamba nitamwambia kwamba anahitaji nini. Madam Mary naye nikampigia simu na kumwambia kwamba ujumbe wake kutoka kwa Madam Diana nimeupata na nikamtaka awe na amani, nimemsamehe, awe free tu, sina chuki naye tena. Alinishukuru sana, nikakata simu. Niliwaza nichague kitu gani niweze kufanyiwa na habibi wangu. Nikaona acha nichague anipeleke sehemu nzuri nikaenjoy. Nikaanza kugugo kwamba nipeleke wapi mie jamani. Dubai inakuja inakataa. Paris inakuja inakataa. Sijui nipeleke wapi jamani mimi. Nikamwambia mimi nahitaji tu anipeleke sehemu moja hapo kati ya jiji la Dubai, Falme za Kiarabu huko, au Paris nchini Ufaransa. Akaniambia basi inabidi nisubiri kwanza tufunge shule kwa sababu ilikuwa ni wiki ijayo wanafunzi wanaanza mtihani. Nikamwambia nitangoja. Kwa mbali kidogo uchungu wa kusalitiwa uliisha, japokuwa bado kamoyo kalikuwa kananiuma. Wanafunzi walianza mitihani. Nikaona kama siku zinachelewa bwana. Mimi nataka kusafiri jamani, shule ifungwe tu. Nilipomtaarifu dadangu kwamba soon naenda kutembea, akaniambia sawa shoga yangu, wewe katembee tu. Hatimaye shule zikafungwa. Habibi akaniambia kwamba twende Paris. Jamani, nilifurahi, nilijua kufurahi sana. Nikamwambia sawa, niko tayari baby kwenda huko. Msikilizaji, tulisafiri mimi na mume wangu pamoja na mtoto wetu Menrad, Bongo to Paris nchini Ufaransa. Tukapokelewa na mkaka mmoja hivi wa Kifaransa na kuniambia kwamba ni rafiki yake anaitwa Mr. Alexandre. Tulifurahi kumfahamu, akatupeleka kwenye hoteli moja ya kifahari. Nikabaki na shangaa tu. Mr. Alexander alituaga na kutuambia kwamba kesho atatufuata twende nyumbani kwake kumtembelea. Habibi akaniuliza, yani nimependa lile eneo. Nikamwambia yes, pazuri sana. Asante baby. Ila sitakuwa gharama sana hapa. Akaniambia usijali mama. Anything for you my queen. Jamani, jamani. Tafuteni wanaume wa ndoto zenu, msikurupuke. Msikurupuke jamani. Nikamwambia sawa mume wangu. Nikasema sasa haya yote ni kwa kunikosea tu jamani. Kama nivyo sinabidi sasa nikosee kila siku. Au mnaonaje mai zangu? Nikasema pazuri jamani, natamani hata nisirudi nyumbani.
Akaniambia sawa, tukitoka tu hapa tutapita Dubai, alafu ndo tutarudi nyumbani. Au twende na wapi tena mama? Lakini silichagua sehemu moja tu. Akaniambia hapana, hapatoshi. Just enjoy mama. Nitakupeleka kokote kule. Hata ukihitaji kutembelea dunia nzima. I'm here for you. Nikamwambia nakupenda sana mpenzi wa mimi. Tulilala pale hotelini siku hiyo. Kesho yake alinipitisha maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutalii, halafu tuondoke kwenda Dubai. Nilala usingizi mtamu sana kwa sababu nahisi sijawahi kulala sehemu nzuri kama ile kwa kweli. Alfajiri nilikuwa ni mtu wa kwanza kuamka. Nikajisogeza kwake basi. Mtinyama wake venye unavonigusa, nikatamani bwana. Ilibidi nipitishe mkono wangu mpaka kwenye boksa yake na kuanza kuushikashika. Akashtuka usingizini. Akajua nini nahitaji. Akaniweka mkao mzuri na kuanza kunipa tamu yangu. Vitu vya asubuhi jamani, niwape siri. Vinakuwaga vitamu nyie. Tulipomaliza tukaenda bafuni, tukapeana vingine, kisha tukaoga na kujiandaa. Kwa sababu Mr. Alexander alisema kwamba atatufuata. Tulipata breakfast na mtoto wetu, kisha Mr. Alexander alikuja akiwa pamoja na mke wake kutufuata kwa ajili ya kututembeza. Tulizunguka maeneo mengi sana, ikiwemo kwenye mnara wa Eiffel. Naonaga mara nyingi sana watu ambao wanabahatikaga kufika Dubai lazima apige picha akiwa mbele ya huo mnara huo. Nadhani kila mtu atakuwa anaufahamu. Kama hujawahi kuona live, angalau utakuwa unaufahamu kwa kuona kwenye picha tu kama mimi hapa Vee Simulizi. Basi nilipiga picha za kutosha mwenzenu. Mr. na Mr. Alexander walitupeleka nyumbani kwao. Ni pazuri jamani. Kuna watu wanaishi, msikilizaji. Yaani ukiwa ndani unatamani usitoke. Mr. Alexander alikuwa ni mkarimu sana. Akanisisitiza sana mambo ya ndoa. Yaani utasema alikuwa anajua kwamba nina kauchungu moyoni. Mawaidha yake yakawa mengi sana. Eti kwenye ndoa uvumilivu ndo swala la kwanza, heshima pia. Niliamua kumwambia ukweli kwamba mimi mume wangu kanisaliti na rafiki yangu. Hapa karoka kananiuma sana. Sijui nifanyeje. Maana naona tu atanisaliti tena na tena. Akaniambia kwamba ndo maana akaniambia ndoa ni uvumilivu. Wanaume hata hawaridhikagi. Kikubwa mimi nipendwe na niheshimiwe inatosha. Kumbe. Basi tuliongea mambo mengi sana na Mrs. Alexander. Na hatukuondoka. Tulilala pale pale nyumbani kwao. Kesho kutwa yake tulienda nao Dubai. Ikawa ni kuenjoy tu huko jamani. Kisha wao wakarudi Paris, sisi tukarudi Bongo. Nikamuuliza, hivi mume wangu ulinipeleka sehemu zote hizo kwa ajili ya kufuta kosa lako tu au kuna kingine? Mbona mimi bado naumia? Yaani nikifikiria kwamba ulitembea na Madam Mary nazidi kuumia. Akanambia, taia wangu, najua nimekukosea sana. Sijui nilikuwa na akili ya namna gani kufanya hivyo. Nifanye nini ili roho yako iwe na amani mke wangu? I will do it. Nikamwambia sasa kama viapo vya kanisani vimekushinda mume wangu na umenisaliti, haya maneno mengine unaoniambia sasa hivi jamani, ndio yatanisaidia nini sasa? Wewe utaamua tu mwenyewe, mimi siwezi kukataza usinisaliti. Akaniambia unafanya nizidi kujiona mkosaji, nisamee mke wangu. Nikamwambia sawa, mimi nakusamee, ila naomba ufanye kitu kimoja tu. Akaniuliza kitu gani? Nikamwambia nataka tujenge amani na mtoto wako Kim. Amani na Kim? Kumbuka sisi hatujamfanyia kibaya, ni upuuzi wake tu. Nikamwambia I know, lakini mimi kwa kweli siwi na amani kuona mimi kuwepo kwenye familia mwingine aondoke. Yaani kama nimemfukuza Kim kwenye maisha yako, which is really bad. Kwa naomba umtafute, mwambie kwamba tumemsamehe na wakati wote ule anakaribishwa nyumbani. Mume wangu akaniambia kwamba sikuwahi kufikiria kwamba ningeoa aina hii ya mwanamke. Mke wangu, nimegundua una moyo wa upendo sana. Nakupenda sana na sioni kama unafaa kupitishwa kwenye njia yoyote ile ya maumivu. Trust me, sitokuumiza kwa lolote lile. Nataka uishi maisha ambayo hukuwahi kuyawaza. Asante kwa kila kitu. Hakika sikukosea kuchagua, ila nimekosea sana kukuumiza.
And I promise kwamba sitorudia kabisa kufanya hivyo. Nikamwambia asante mume wangu. Nashukuru nawe pia kwa kunichagua mimi. Before you was my crush and now you are mine. Ni kama ndoto nzuri ambayo imetimia mbele ya macho yangu. Akanambia basi tuishi tu mama kwenye dunia yetu wenyewe. Basi tuliongea mambo mengi sana pale na mume wangu. Baada ya siku mbili Habibi aliniambia mke wangu, nimeshaongea na Kim kama ulivyotaka wewe na atakuja muda wowote kuanzia sasa hivi. Nikamwambia sawa mume wangu, anakaribishwa sana. Hakika mama, hongera kwa kutoa msamaha. Nikamwambia asante sana mume wangu, ukisamehe naona samehewa, kwa sababu na mimi ni mwanadamu, sijakamilika na makosa mengi sana. Mume wangu akanambia ni kweli mama usemayo, lakini una moyo sana. Nikamwambia hiyo kawaida mume wangu, lakini please naomba usiwahi tena kunisaliti. Mimi sipendi kushare vile vitu vitamu. Akanambia siwezi kufanya hivyo. Jamani, kiukweli mwenzenu niliamua tu kumkubalia, lakini najua tu kwamba ataonja huko nje. Mimi asinionyeshe basi. Karoka nauma sana jamani. Ukifikiria vile anavyokufanyia na mwingine naye anamfanyia hivyo hivyo, jamani. Kimu akawa amekuja na mama yake. Ni kazuri kama mama kake jamani. Japokuwa aliniambia kwamba ana miaka 36, lakini bado analipa sana. Tuliwapokea vizuri kwa ukarimu mno. Na Kimu alituomba msamaha na kuahidi kwamba hataweza tena kufanya kitu kama kile. Na pia ameumia sana baada ya kusikia habari ya mimba yangu kwamba imeharibika. Anajisikia kama muuaji. Ila sababu hasa ni anti yake. Yeye ndo alikuwa anamchochea yeye kwa vile. Na pia amesikia kwamba yule dokta amefukuzwa kazi. Kwa hiyo anaomba tumsamehe pia, maana yeye ndo alomsababishia. Alimfuata na kumuuliza kwamba mimi na mahusiano naye gani, na Dr. Petro akamjibu kwamba ni ex wangu. Kwa hiyo akaamua jaribu kuungana naye, lakini ndio hivyo yametokea yale. Kama kuna uwezekano tumsamehe yeye ili aendelee na kazi yake pale hospitali. Basi baada ya kuongea vile, Kim babake akamjibu kwamba hajui habari zozote zile za Petro, pengine ameshapata kazi sehemu nyingine. Kim akajibu kwamba huwa anawasiliana naye, amepata kwingine, lakini hospitali ya kawaida sana. Yaani anasema kwamba amedrop sana kiuchumi kwa sababu mshahara wa huko ni mdogo, haukidhi mambo yake. Habibi akasema kwamba tutaangalia jinsi ya kufanya au kuamua kama tunamrudisha au vipi. Mamake Kimu akamsihi sana pale kuwa mimi ni mama yake na ndio familia yake, kwa hiyo niachane na kuendeshwa na anti yake kwa sababu naye ana familia yake. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye anajielewa, asimamie familia yake na sio kupangia wengine jinsi ya kuishi. Kimu aliahidi kwamba hawezi kurudia. Tena alinipatia cheni 3 za almasi jamani. Habibi akasema kwamba inabidi tumsindikize mama Kimu huko South ili na sisi twende tukatembee. Kwa hiyo tulifunga safari, mimi, mume wangu pamoja na mama Kim. Kim tulimwacha Tanzania na hata Menrad pia hatukusafiri naye. Sisi tulifikia Petrolia hoteli na mama Kim yeye alienda nyumbani kwake kwa sababu hatukuweza kwenda kwake. Pengine naye ana mahusiano yake. Tulitalii kidogo kisha tukarejea Tanzania. Mama Kimu akaniambia kwamba nisisite kuwa namcheck as a friend. Hata Kimu akisumbua chochote kile nimwambie. Nikamwambia nitakuwa nafanya hivyo, aondoe shaka. Basi likizo iliisha na shule ikafunguliwa. Niliwahi kuamka sana na kujiandaa. Menrad alinililia sana hiyo siku kwamba niende naye. Nikaona sio mbaya. Basi nikambeba na kuondoka naye. Nilipofika nikaanza kusalimiana na walimu wenzangu na kuulizana kuhusu habari za likizo ilikuwaje. Mimi nikamwambia kwamba likizo yangu ilikuwa poa sana. Yaani nilienjoy sana. Kwanza nilipelekwa Paris, Dubai, afu baadaye nikaenda South Africa. Kwa hiyo nime experience vitu vingi sana. Mwingine akasema kwamba alienda huko Moshi kwao kuhesabiwa. Madam Mary naye akaulizwa kwamba likizo yake ilikuwaje, akasema ilikuwa mbaya tu. Maana alimfumania mpenzi wake ambaye walipanga kwamba watambulishane rasmi kwenye hiyo likizo. Kwa kweli nilitamani kucheka sana. Afadhali naye kaonja uchungu wa kushare. Tulimpa pole. Lakini moyoni kidogo nilicheka. Nikasema sasa nina amani zote kusema kwamba nimemsamehe.
Nilitamani kumuuliza kaombwaje msamaha, maana wenzetu tunaambiwa tupewe nini ili tusamehewe. Sikutaka mazoea naye sana Mary. Nikaenda zangu class kufundisha, nikamwambia Menrad kwamba atulie, mimi niweze kufundisha. Nikampatia tu vitu kwa ajili ya kuchezea, mimi nikaendelea na kazi zangu. Muda wa lunch ulipofika niliagizia chakula tule na Menrad wangu. Nilikula kidogo, maana nilianza kuhisi kichefuchefu. Mimi huyo husikia kichefuchefu kisa chips. Au mnyando wa Paris umezaa matunda. Nikasema nitapima nijue ukweli. Nilivyomaliza kazi nilimchukua Menrad kurudi nyumbani. Njiani nikanunua kipimo cha UPT. Nikajipime nyumbani kwanza kama nina mimba. Kesho yake asubuhi nilijipima mimba. Nikaoga nijiandae kwenda kazini. Sasa katika purukushani za kujiandaa nikasahau hata kuangalia kipimo kinasemaje. Nilimwaga mume wangu, maana yeye ndo kwanza alikuwa anaamka. Mara nikasikia anaamka. Afu mimi nishafika sitting room. Alikuja mbio sana na kile kipimo cha mimba. Na mimi ndo nikakumbuka kumbe sikuangalia majibu. Akaniambia, mke wangu, una mimba aisee. Nyie, nilifurahi sana. Alafu sasa watu wote walisikia kwa sababu walikuwa washaamka. Walinipa hongera sana. Ilinibidi niende kazini. Ila bibi wangu akaniambia kwamba nimngoje anajiandaa chap, alafu ananipeleka. Basi tukatoka mimi, yeye pamoja na mtoto wetu Menrad. Njiani akaniambia, mke wangu, unajua nimefurahi kiasi gani? Maana nilitamani nikupatie ujauzito mwingine kuziba pengo la ule uliopoteza. Nikamwambia asante mume wangu. Mungu wetu ni mwema sana. Naona mtoto wetu tumuite Paris, maana na uhakika kwamba nilibeba mimba huko. Akaniambia sawa mamangu, hilo halina shida kabisa. Tena hilo jina linafaa kwa jinsia zote. Nikamwambia ndio baba kijacho wangu, lakini mimi nina wasiwasi sana. Sitamani yatokee yale ya kipindi kile. Maana si unajua nimewahi kubeba, isije kuwa tatizo. Akaniambia hapana, hakuna kibaya ambacho kitakukuta. Basi tulifika shuleni na kukuta Petro yuko nje. Tukamuuliza kulikoni. Akasema nia yake ilikuwa ni kuja kuongea na mimi, maana amenikosea sana. Yaani alitamani apate nafasi ya kuomba msamaha kwa lile kosa lake la mwanzoni aliponivunja moyo wangu kwa kuoa mwanamke mwingine. Nilimwambia asijali, nishamsamehe. Mume wangu pia akamwambia kwamba anampa nafasi nyingine ya kurudi kwenye hospitali yake. Watasaini mkataba mpya na anaomba wafanye kazi vizuri. Akaahidi kwamba yeye atazingatia kazi tu. Na tena ikiwezekana arudi mapema sana kwa sababu huko aliko hali si nzuri upande wake. Na kupata sehemu ya uhakika ni ngumu sana. Pia huko hana mkataba mpaka sasa hivi. Akaambiwa basi ataitwa tu siku si nyingi. Habibi alituacha pale shuleni mimi na Menrad. Maana nahisi aka katoto kaliamua kaanza ratiba ya kunisindikiza kazini. Ila tatizo bado ni mdogo, ndio kwanza kanakaribia miaka 3. Kwa naye angeanza shule ili asiwe anakuja bure. Jioni tulifuatwa na mume wangu tukarudi nyumbani. Tulipofika nyumbani Kimu akaniambia kwamba hataondoka mpaka nijifungue. Naona alianza kunipenda na kunikubali kwamba mimi ni mama yake and she can do nothing. Basi akaanza kuniuliza eti ngozi yangu hainisumbui chochote. Nikamjibu yani hainizingui chochote, hainiumi wala kuniwasha mwaya. Tena inanisaidia sana, siteseki na mionzi ya jua kama watu weupe. Ngozi ya Kiafrika ni very expensive, haipatikani duka lolote lile. Lakini weupe hata nikiutaka kesho kutwa nakuwa mweupe. So black is beautiful. Alikubaliana na mimi bwana. Mimba yangu ilikuwa vizuri. Na nilipofika miezi 7 nilipumzika kazi mpaka nitakapojifungua. Alafu hata sikujuaga nitajifungua mtoto gani. Maana majibu ya ultrasound jinsia sikuangalia wala sikutaka kujua. Nilipofika miezi 9 nilipata uchungu wa kwenda kujifungua na namshukuru Mungu nilipata mtoto wa kike mrembo sana. Yaani nilikuwa natamani sana kupata mtoto wa kike. Yaani nilikuwa natamani kabisa nisilale, yaani muda wote niwe namwangalia tu mwanangu kwa kweli. Niliruhusiwa kurudi nyumbani. Siku narudi nyumbani nilikuta wamepapamba sana hapo sebuleni, maputo, maua na ukutani palikuwa pameandikwa welcome home our new family member.
Paris. Jamani, nilifurahi sana sana. Kimo alinipatia kabati la nguo za mtoto, akaniambia aliziandaa miezi 3 nyuma, maana alishajua jinsia ya mtoto ajaye. Na Mr. and Mrs. Alexander walikuja kututembelea na kumuona mtoto wetu ambaye mimba yake ilitungwa nchini kwao huko. Nao tuna miaka 4 ya ndoa yetu. Mambo bado ni moto na bibi wangu, na sijaonaga kabisa tabia ya kinyume tena. Labda afanye mimi nisijue, ila kumwacha siwezi. Amani yangu iko hapa jamani. Nampenda sana. Ananiita my African Queen na mimi namuita my Habibi. Na Kimo ananiheshimu sana kama mama yake. Yaani ashabadili hata kuniita Taia. Sasa hivi ananiita mom. Madam Mary nilivunja urafiki naye, kwa hiyo tunaishia salamu tu. Ex wangu hajanizingua tena. Alirudi kufanya kazi hospitali ya mume wangu Mudson. Mimi nawapenda tu. Asante sana kwa kuniazima muda wako na kufuatilia simulizi hii tamu sana. Na mpaka hapa tumefikia tamati. Sina la ziada. On the way kuna simulizi nyingine kali sana inaitwa Leila. Ndio tunaanza nayo baada ya hii, na sikucheleweshe. Yaani ukimaliza kuangalia hii inafuata Leila.